Katika The Big Story leo hii tunaangazia mafarao wa Misri ya kale ambao walikuwa wakizikwa na wafanyakazi wao wakiwa hai kwa ajili ya maisha baadaye. Kwanza ni ugunduzi ambao hadi sasa unaendelea kuwashangaza watafiti wengi wa Misri ya kale kuhusu aina ya kafara ambapo mafarao wa zamani walikuwa wakizikwa pamoja na wafanyakazi wao wakiwa hai. Hivi ingekuwa ni wewe ungehisi vipi? Je, ungekubali kuzikwa na mtumishi wako ukiwa hai? Eti kuzikwe ukiwa hai pamoja na mkuu wako? Je, ungekubali? Cha kutisha ni kwamba Farao alipoaga dunia palikuwa na kafara ya watu ambao walizikwa wakiwa hai pamoja na mfalme wao kwenye kaburi. Kunao waliokuwa wakihurumiwa kwa kupigwa kichwani, wakizirai kwanza kabla ya kuzikwa na Farao pamoja na mali yake yote na vitu vyake vyote vyenye thamani. Mtazamaji, hii ni hadithi kubwa iliyokuwa na siri nzito ya mafarao wa Misri, taifa la zamani zaidi kote duniani. Katika kumzika Farao na wafanyakazi wake, dhamira kuu ilikuwa kuhakikisha kwamba Farao angeendelea kuhudumiwa na wafanyakazi wake kaburini katika maisha yake ya baadaye akiwa huko kaburini. Aina hiyo ya mazishi haikuwa tu kwa watawala bali pia maafisa wakuu katika falme za Misri ya kale. Majaji na viongozi wa kidini waliofariki pia walipewa taadhima ya kuzikwa na wasaidizi wao. Kwa mfano, yani jaji akiaga dunia anazikwa na wafanyakazi wake wote wa karibu wakiwa hai. Wakati Misri ya kale ilipokuwa katika kilele cha ukuu wake karibu miaka 5,000 iliyopita, watawala walikuwa tayari wakitumia nguvu za kutisha juu ya maisha ya kifo na wakitafakari juu ya maisha yao ya baadaye. Ushahidi wa kuogofya zaidi uliopatikana mwaka 2002 ambao sasa unazidi kuthibitishwa na teknolojia ya kisasa umekuwa kwa miaka mingi katika mchanga uliokauka wa Abydos, mahali pa kupumzika pa mafarao wa kwanza kabisa wanaojulikana katika historia. Hiki kilikuwa kipindi muhimu sana cha mpito, wakati ustaarabu wa watu wachache kabisa kabla haujachukua hatua kubwa chini ya utawala wa Aha, yaani Farao wa pili. Lakini wazo kwamba mfalme alikuwa wa muhimu sana hivyo kwamba unatuma watu waende naye katika maisha yake ya baadaye ilionyesha mabadiliko makubwa katika nguvu za kifalme na tamaduni za kidini na mawazo. Timu ya wachunguzi wa chuo kikuu cha Pennsylvania huko Marekani ilipata makaburi 6 karibu na magofu ya eneo la ibada na chumba cha kuhifadhia maiti iliyotolewa kwa Aha aliyekufa, farao wa kwanza kabisa wa nasaba ya kwanza, na si mbali na kaburi lake. Makaburi 5 yamechimbwa yakitoa mifupa ya maafisa wa koti ama mahakama, watumishi wa mafundi ambao wanaonekana kabisa kutolewa kafara kukidhi mahitaji ya mfalme katika maisha yake ya baadaye huko kaburini. Tukisema kutolewa kafara na maanisha waliozikwa pamoja na Aha kipindi hicho walikuwa hai. Watafiti walisema kwamba huu ulikuwa ushahidi wa kwanza kabisa dhahiri wa akiolojia wa dhabihu kama hizo za wanadamu. Makaburi kama hayo hapo awali yalipatikana karibu na kaburi la Aha na wengine zaidi ya 200 wanahusishwa na mrithi wa Aha, Jer, sasa wanafikiriwa pia kuwa pia ni mazishi ya dhabihu pia. Ushahidi mwingine ulikuwa wa ujenzi wa makaburi. Wataalamu wa akiolojia wanasema kwamba ulikuwa kidokezo kikuu kwa hatma ya watumishi wao. Utafiti wa makini wa makaburi yanahusiana na Djer ulionyesha kuwa yote yalikuwa ya kupendekeza na yalikuwa yamefunikwa na paa la mbao bila kuingiliwa. Wachimbaji walisema mazishi kwa hivyo yalipaswa kufanywa kwa wakati mmoja, yaani Farao anapoaga dunia na wafanyakazi nao wanazikwa pamoja na Farao wao wakiwa hai kwa wakati mmoja. Ingawa makaburi katika eneo la Aha yalikuwa tofauti, paa zao za mbao zilifunikwa na safu ya plasta ya matope inayoendelea kutumika wakati huo ambapo muundo wa ibada ya karibu ya jumba la maiti ilijengwa. Hawa wote niliokutajia hapo awali, mtazamaji, walikufa kwa kuwekwa kama kaburini wakiwa wangali hai au wakiwa hawana ufahamu na kuzikwa.
Makaburi hayo yalionekana kuporwa zamani, lakini waporaji hawakufanya uporaji wao kikamilifu. Waliacha mitungi na mihuri ya kifalme ya Aha, mabaki ya ceramic na mapambo ya meno ya tembo. Mnamo mwaka 2004, kikundi cha watafiti kiliripoti kupata mabaki ya boti 14 za mbao, meli za miaka takriban 5,000 iliyopita ambazo zilikuwa sehemu za utamaduni wa mazishi ya kifalme yanayohusiana na safari ya milele ya Farao katika maisha ya baadaye. Hadi sasa haijajulikana jinsi walivyohisi waliokuwa watumishi katika familia za watawala wa Misri ya kale waliofahamu fika kwamba wangezikwa wakiwa hai pamoja na wakuu wao ili kuwatumikia hata katika maisha ya baadaye huko kaburini. Kwa kweli ni jambo la kuhofisha katika hali ya sasa mtu kujifikiria kutolewa kama kafara aina hiyo, na isitoshe kufunikwa ndani la kaburi mbali kabisa, matofali ya matope na mchanga kujazwa ukiwa hai ili kuambatana na mwili wa mkuu wako ambaye atakuwa tayari amekufa.